Sasa naomba nitoe taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya wizara kwa mwaka wa fedha 2019/20 na mpango wa bajeti kwa mwaka 2021. Na Mheshimiwa Naibu Spika, naomba hotuba yangu yote iingie katika Hansard za Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2019/20 Bunge lako tukufu liliidhinisha kiasi cha shilingi trilioni 1 bilioni 386 milioni 508 laki 723 na 272 kwa ajili ya fungu 46. Aidha, bunge lako liliidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 2 bilioni 156 na elfu 17 kwa ajili ya matumizi ya kawaida kwa ajili ya fungu namba 17 ambayo ni Tume ya Taifa ya UNESCO. Makusanyo ya maduhuli. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ilipanga kukusanya maduhuli yenye thamani ya shilingi bilioni 530 Wizara ilipanga kukusanya maduhuli yenye thamani ya shilingi bilioni 553 milioni 739 laki 899 119 na senti 13, na hadi kufikia mwezi Machi wizara ilikuwa imekusanya maduhuli yenye thamani ya shilingi bilioni 335 milioni 148 laki 9 na 81 970 na senti 31 ambayo ni sawa na asilimia 60.5 ya makadirio. Na kupitia Tume ya Taifa ya UNESCO, wizara ilipanga kukusanya maduhuli ya shilingi milioni 27 na hadi kufikia mwezi Machi Tume ya Taifa ya UNESCO ilikuwa imekusanya shilingi milioni 8.5. Matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia tarehe 30 Machi wizara ilikuwa imepokea kiasi cha shilingi bilioni 396 milioni 788 laki 9 na 7 260 na senti 36 kwa ajili ya matumizi ya kawaida ambayo ni sawa na asilimia 75.8 ya bajeti iliyotengwa. Aidha, kupitia tume ya UNESCO wizara ilipokea kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 176 laki 4 na 54 sawa na asilimia 54 ya fedha zilizopangwa. Miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia mwezi Machi wizara ilipokea kiasi cha shilingi bilioni 734 milioni 890 laki 659 288 na senti 20 kwa ajili ya miradi ya maendeleo ambayo ni sawa na asilimia 80.2 ya fedha iliyoidhinishwa. Taarifa ya utekelezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba nitoe taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya wizara kwa mwaka wa fedha 2019/20 na taarifa hiyo imeelezwa kwa kina katika kitabu cha hotuba kuanzia ukurasa wa 6 hadi ukurasa wa 63. Naomba nieleze kwa uchache mambo ambayo nitaweza kuyazungumza kwa kuzingatia muda. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jitihada za uongezaji fursa za upatikanaji elimu, wizara imewezesha ujenzi wa matundu ya vyoo 9712, matanki ya maji 911 pamoja na miundombinu ya maji ya kunawia katika shule za msingi 602 kupitia mradi wa huduma ya maji, elimu ya afya na usafi wa mazingira shuleni. Wizara imesajili shule 395 zilizokidhi vigezo kati ya 407 zilizotuma maombi. Wizara imetoa jumla ya leseni 253 za kufundishia. Wizara imenunua na kusambaza vifaa maalum vya kielimu kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule maalum na vitengo 424. Wizara imetoa mafunzo kazini kwa walimu 269 kuhusu matumizi ya lugha ya alama. Wizara imeimarisha elimu ya ualimu kwa kuhakikisha kwamba tunaimarisha michezo ikiwa ni pamoja na kuendesha mashindano ya michezo katika vyuo vya ualimu ambayo yanajulikana kama UMISAVUTA. Wizara imenunua magari 39 kupitia programu ya Lipa Kulingana na Matokeo, ambapo magari 35 yamegawiwa katika vyuo vya ualimu vyote vya serikali nchini. Wizara pia imesambaza aina 449 za vitabu, nakala zake jumla ni 25,709 kwa ajili ya masomo yote ambayo yanafundishwa katika vyuo vya walimu. Ili kuimarisha TEHAMA, wizara imenunua kompyuta 480, UPS 480, photocopy mashine 35, kompyuta mpakato 43 na seva 2 kwa ajili ya ufundishaji TEHAMA katika vyuo vya walimu vyote vya serikali. Wizara imetoa mafunzo ya TEHAMA kazini kwa wakufunzi 550, imetoa mafunzo ya TEHAMA na mafunzo saidizi kwa walimu wenye mahitaji maalum 125 na wakufunzi 9. Imetoa mafunzo kazini kwa walimu 771 katika halmashauri 20 zenye ufaulu mdogo katika somo la hisabati. Kusimamia ubora wa elimu katika vyuo vya walimu. Mheshimiwa Naibu Spika, Serikali imeendelea kuhakikisha kuwa taasisi zinazopata ithibati na usajili zinatoa elimu kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Katika mwaka 2019-2020, serikali imefanya tathmini ya mazingira ya utoaji elimu katika asasi 4102, imekagua ukaguzi maalum asasi 548, imeongeza wadhibiti ubora wa shule wapya 400 katika ofisi za kanda pamoja na ofisi za wilaya, imekamilisha ujenzi wa ofisi za wadhibiti ubora 100 katika halmashauri 100 ambazo zimegharimu kiasi cha shilingi bilioni 15.2. Imeendelea na ujenzi wa jengo la ghorofa 4 katika chuo cha ufundi Arusha kwa lengo la kuongeza madarasa, maabara na ofisi za walimu. Lakini pia imewezesha vijana 2534 kupata mafunzo ya wanagenzi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umuhimu wa elimu ya juu kama nyenzo muhimu kuifikisha nchi yetu katika uchumi wa kati. Na katika mwaka 2019-2020 serikali imeendelea kugharamia wanataaluma 620 ambapo 196 wanasoma shahada za umahiri na 424 shahada za uzamivu kwa lengo la kuwa na wahadhiri waliobobea katika fani zao. Serikali imeratibu ufadhili nje ya nchi kwa wanafunzi 115 wa Kitanzania na imefadhili wanafunzi 10 raia wa China kusoma lugha ya Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya kuendeleza uhusiano mzuri na kuendeleza lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Lakini pia serikali imefadhili wanafunzi 207 kupitia mradi wa vituo vya umahiri vya Afrika. Uendelezaji wa sayansi na teknolojia. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuratibu, kusimamia na kuendeleza sayansi na teknolojia na ubunifu, serikali imetambua na kuhakiki teknolojia 231 zilizoanzishwa nchini kwa lengo la kuwa na kanzidata ya kitaifa. Aidha, serikali imepata ufadhili wa jumla ya euro 965,220 sawa na fedha za Kitanzania bilioni 2 milioni 414 na 45,190 kwa ajili ya miradi mipya mitano ya utafiti katika sekta za maji, afya, kilimo na mifugo. Serikali imewaendeleza wabunifu 60 waliopatikana katika mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu ya mwaka 2019, na kati ya wabunifu hao, Mheshimiwa Naibu Spika, bunifu za wabunifu 12 zipo katika hatua ya kutengeneza bidhaa za mfano kwa ajili ya kuingia sokoni, yani prototypes. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa nijielekeze katika shughuli ambazo zimefanywa na taasisi, mamlaka na wakala zilizo chini ya Wizara ya Elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara imeendelea kuratibu majukumu ya taasisi, mamlaka na wakala zilizo chini yake ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inazalisha rasilimali watu yenye weledi kwa kuzingatia mahitaji ya nchi, soko la kikanda na soko la kimataifa. Shughuli zilizofanywa na kila taasisi iliyo chini ya Wizara ya Elimu zimeainishwa katika ukurasa kuanzia ukurasa wa 16 hadi ukurasa wa 63 wa kitabu cha hotuba. Nitaeleza kwa uchache baadhi ya shughuli kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeendelea na ukarabati wa bweni namba 1 Kitalu G linalotumika na wanafunzi wenye mahitaji maalum ambalo linaweza kuchukua wanafunzi wenye mahitaji maalum 63 pamoja na ukarabati wa majengo ya ndaki ya uhandisi na teknolojia. Pia Chuo Kikuu kinaendelea na ukarabati mkubwa wa bweni namba 2 na namba 5 yenye uwezo wa kuweka wanafunzi 788 ambapo Mheshimiwa Naibu Spika, ukarabati huu ukikamilika, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitakuwa na uwezo wa kulaza wanafunzi 11,103. Chuo Kikuu kimeendelea na ujenzi wa jengo la ghorofa 5 la kituo cha wanafunzi kwa lengo la kutoa huduma mbalimbali kwa wanafunzi na kimeendelea pia na kutatua changamoto ya maji katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo kinajenga mfumo mpya wa maji katika kampasi ya Mwalimu Julius Nyerere unaohusisha kuweka upya mabomba makubwa mapya, kujenga tanki lenye ujazo wa mita za ujazo 500,000 na kufunga mashine zitakazoweza kusafirisha maji kiasi cha shilingi 360,000 kwa saa. Chuo Kikuu cha Sokoine. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka 2019-2020 kupitia Chuo Kikuu cha Sokoine, serikali imeanzisha kampasi mpya katika mkoa wa Katavi iliyopewa jina la Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Peter Kayanza Pinda, ambayo itatoa masomo ya astashahada, shahada na stashahada katika nyanja za kilimo na mifugo. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nadhani sasa tumemwenzi mtoto wa mkulima kwa vitendo, sasa na chuo kikuu chake cha kilimo kule Katavi. Mheshimiwa Naibu Spika, Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine pia kimeimarisha hospitali ya rufaa ya wanyama Kwa hiyo wale wenye mifugo tuna hospitali ya wanyama pale Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine, lakini pia imeimarisha taasisi ya elimu ya kujiendeleza, kumbi za mikutano na idara ya huduma za afya. Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine pia kinaimarisha ufundishaji na kinajenga maabara mtambuka yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 2400 kwa wakati mmoja. Na Mheshimiwa Naibu Spika, maabara hii inajengwa kwa fedha za ndani. Nashukuru Wizara ya Fedha, mpaka sasa hivi maabara inagharimu shilingi bilioni 11.9 na mpaka sasa Wizara ya Fedha imeshatupatia bilioni 9. Inaendelea na kukamilisha ujenzi wa jengo la utafiti wa wanyama na wadudu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine kimeboresha pia shamba darasa kwa ajili ya kupanda mazao ya taifa ya kimkakati. Na uboreshaji wa shamba hilo, Mheshimiwa Naibu Spika, umechochewa na kuwepo kwa matrekta 10 yaliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli baada ya kutembelea chuo hicho cha kilimo cha Sokoine mnamo tarehe 7 Mei 2018. Akaona jinsi ambavyo walikuwa na vifaa duni, akatoa ahadi, ameitekeleza na ahadi yake inafanya kazi. Chuo pia kimeboresha shamba darasa kwa kufunga vifaa vya kisasa vya kilimo na kupanda mazao ya kitaifa ya kimkakati kama vile zabibu, pamba, katani, kakao, kahawa, mananasi, migomba na mazao ya mboga mboga. Mheshimiwa Naibu Spika, Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili kinaendelea na ujenzi wa kituo cha umahiri wa magonjwa ya moyo na mishipa ya damu. Chuo Kikuu cha Ardhi kinaendelea kutoa huduma za ushauri wa kitaalamu hususani usanifu wa majengo, utayarishaji wa mipango na kuendeleza miji na uthamini. Pia Chuo cha Ardhi kinaendelea na ujenzi wa bweni lenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 592 ili kuongeza malazi ya wanafunzi. Mheshimiwa Naibu Spika, Chuo Kikuu Mzumbe kimeendelea na ujenzi wa madarasa 10 na mihadhara zenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 1000 na ofisi yenye uwezo wa kuchukua wafanyakazi 50 katika kampasi kuu. Chuo Kikuu cha Dodoma kinaendelea na ujenzi wa jengo la kitengo cha huduma za mionzi katika hospitali ya chuo kwa lengo la kuongeza wigo wa utoaji huduma. Chuo cha Ushirika Moshi kimetoa mafunzo kwa vyama 101 vya ushirika katika wilaya 61 za Tanzania bara. Kimefanya ukarabati na upanuzi wa mabweni 9 na hivyo kuongeza nafasi ya malazi kwa wanafunzi 460 na kimekamilisha ujenzi wa kafeteria yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 100 kwa wakati. Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kimeimarisha mtandao wa kujifunzia kwa njia ya masafa kwa kutengeneza programu mpya 35 ambazo zimepitishwa na Tume ya Vyuo Vikuu. Lakini pia kimeimarisha mafunzo kwa vitendo kwa kuzindua maabara 3 za sayansi. Chuo Kikuu cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere cha Sayansi na Kilimo na Teknolojia kimeendelea na jitihada za upatikanaji wa hati miliki katika maeneo ya chuo. Chuo cha Ufundi cha Arusha kimeendelea kuimarisha mafunzo ya ufundi na kinakarabati nyumba 68 za watumishi. Pia kinaendelea na ukarabati wa mabweni 3 yenye uwezo wa kulaza wanafunzi 800. Chuo cha Ufundi Arusha kimekamilisha ujenzi wa jengo la kufundishia kuhusu matumizi ya nishati jadidifu ya umeme wa jua na kinaendelea na ujenzi wa miundombinu katika kituo cha mafunzo ya nishati jadidifu ambayo Renewable Energy katika kituo cha Kikuletwa. Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kimeendelea na ujenzi wa bweni katika kampasi ya Zanzibar lenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 1000 kwa wakati mmoja kwa lengo la kuongeza udahili na kuboresha malazi ya wanafunzi. Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuimarisha upatikanaji wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi ili kuhakikisha kuwa vijana wengi wa Tanzania wanapata stadi, ujuzi na maarifa stahiki. Katika mwaka 2019-20, Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima imeboresha mkakati wa kuendeleza kisomo na elimu kwa umma ili uendane na mahitaji ya sasa. Chuo cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Mheshimiwa Naibu Spika, chuo kimeendelea na ujenzi wa maktaba itakayogharimu kiasi cha shilingi bilioni 5 milioni 523 ambazo zinatolewa ni fedha za ndani, na maktaba hiyo ikikamilika itaweza kuchukua wanafunzi 2500 kwa wakati mmoja. Vile vile chuo kinakamilisha ujenzi wa madarasa mawili yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 800 kwa wakati mmoja. Kimekarabati ofisi 80 ambazo zilikuwa ni basement na ofisi hizo zimewezesha kupatikana kwa nafasi 320 za wafanyakazi. Chuo kimeendelea kutoa huduma za ushauri na kitaalamu kwa jamii na kushiriki katika kupima ubora wa vifaa vya ujenzi katika miradi mikubwa ya kimkakati ambayo ni mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere Hydropower Project na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, tunafurahi kwamba taasisi zetu za elimu ziko pia katika kutoa huduma kwa jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, Baraza la Mitihani la Tanzania limekamilisha uchapaji, usafirishaji na usahihishaji wa mitihani ya kitaifa kwa ngazi zote ambazo inazisimamia kwa mujibu wa sheria. Tume ya Taifa ya Vyuo Vikuu imeratibu maombi 99,000 ya wanafunzi walioomba kujiunga na masomo katika mwaka 2019. Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na taasisi nyingine zote zilizoko chini ya wizara ambazo zimeorodheshwa katika kitabu changu zimetekeleza shughuli ambazo zimeainishwa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, Taasisi ya Elimu Tanzania imekamilisha uchapaji na usambazaji wa vitabu vya darasa la sita, nakala milioni 2,962,000 zimetolewa. Lakini pia imechapisha vitabu ambavyo vinatumia lugha ya Kiingereza. Na Mheshimiwa Naibu Spika, sasa tumetatua changamoto ya muda mrefu ya upatikanaji wa vitabu kwa lugha ya Kiingereza. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba nijielekeze katika mpango wa wizara katika mwaka wa fedha 2020/21. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wa bajeti ya mwaka wa fedha 2021 umeelezwa kupitia idara vitengo kama ambavyo imeainishwa kuanzia ukurasa wa 64 mpaka 112 wa kitabu cha hotuba yangu. Aidha, Mheshimiwa Naibu Spika, wizara itaendelea kuratibu miradi mbalimbali katika wizara ambayo imeainishwa kwenye kitabu cha hotuba. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niseme tu kwamba tunategemea kwamba bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu itatoa mikopo kwa wahitaji 54,000 ikilinganishwa na wanufaika wa mwaka wa kwanza 49,799. Aidha, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinategemea kuongeza ghorofa mbili kwenye hosteli za Dr. John Pombe Magufuli, na hivyo ghorofa mbili zikiongezwa zitaweza kuchukua wanafunzi 1280 na kwa ujumla zile hosteli zitaweza kuchukua wanafunzi 5120. Mheshimiwa Naibu Spika, Tume ya Taifa ya UNESCO shughuli ambazo zitatekelezwa zimeainishwa katika ukurasa wa 119 mpaka 20. Shukrani. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutambua mchango mkubwa sana ambao unatolewa na viongozi wenzangu katika kutekeleza na kufanikisha majukumu ya wizara. Kipekee kabisa namshukuru kwa dhati Mheshimiwa William Tate Olenasha, mbunge na naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, kwa ushirikiano mkubwa ambao ananipa katika kusimamia wizara hii. Aidha, namshukuru katibu mkuu wa wizara Dr. Leonard Douglas Akwilapo, naibu makatibu wakuu Profesa James Mdoe na Dr. Ave Maria Semakafu, kamishna wa elimu, wakurugenzi wa taasisi zilizo chini ya wizara kwa ushirikiano wa karibu ambao wananipa katika kusimamia na kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuwashukuru viongozi wa vyama vya wafanyakazi, watumishi wa wizara na taasisi zilizo chini ya wizara, walimu, wanafunzi na wadau wa elimu kwa ujumla kwa ushirikiano wao. Aidha, napenda kutoa shukrani za kipekee kabisa kwa wamiliki wa shule, vyuo na taasisi binafsi ambao hakika wamekuwa wakishirikiana sana na serikali katika utoaji wa elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuwashukuru washirika wa maendeleo na wadau wote wa elimu ambao wamechangia kufanikisha mpango wa elimu, na wote wametambulika kwenye kitabu ukurasa wa 120 mpaka 21. Pia nayashukuru mashirika ambayo yamechangia kufanikisha programu za elimu, sayansi na teknolojia ambayo pia yametambulika. Mheshimiwa Naibu Spika, maombi ya fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuwezesha kutekeleza majukumu kwa mwaka 2020/21, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 348 milioni 563 laki 375 kwa mchanganuo ufuatao. Shilingi bilioni 491 milioni 49 laki 151 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya wizara na taasisi zilizo chini ya wizara, na shilingi bilioni 857 milioni 514 laki 224 zinaombwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia Tume ya Taifa ya UNESCO, wizara inaomba jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 239 laki 181 kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo, kwa heshima kubwa naomba sasa bunge lako tukufu likubali kupokea, kujadili na kupitisha makadirio ya bajeti ya wizara kwa mafungu yote mawili, yaani fungu 46 na fungu 18 yenye jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 350 milioni 802 laki 556. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuhitimisha hotuba yangu kwa kutoa shukrani za dhati kabisa kwako wewe Mheshimiwa Naibu Spika na kwa waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Naibu Spika, Hotuba hii inapatikana katika tovuti ya wizara ambayo ni www.moe.go.tz. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Mheshimiwa Wabunge, hoja imeungwa mkono. Asanteni sana.